Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninaomba kuleta ujumbe huu kuhusu uponyaji wa ndoa zetu, na leo naomba nikuletee sehemu ya 9, na sehemu ya 9 inayosema kuambatana watu wa ndoa na jamaa. Kuambatana watu wa ndoa na jamaa. Naomba nisome neno la Mungu kutoka Zaburi ya 24, nasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ndio uliyeanzisha mpango wa ndoa na watoto wako hawa. Hakika Mungu, ambao wanaishi kwenye ndoa walitoka kwenye jamaa ya ndugu zao ambao ni wazazi pande zote mbili. Baba, hata wakati huu Yehova, tunapokwenda kuzungumza juu ya maisha haya pamoja na jamaa, tunaachilia Roho wako Mtakatifu useme na watoto wako hawa. Katika jina lako takatifu naomba na kushukuru. Amen. Ndugu zangu wapendwa, wanandoa wenzangu, naomba leo nilete ujumbe huu sehemu hii ya 9 ambayo nimekuwa nikiendelea kufundisha juu ya uponyaji wa ndoa zetu. Na tunapozungumza habari ya uponyaji wa ndoa zetu, kama tulivyosoma Zaburi hii ya 24, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na wote wanaokaa ndani yake. Kwa hiyo manake wanandoa wanaokaa katika nchi. Lakini pia anazungumzia habari, mstari ule wa 5 anazungumzia habari ya kuwa na baraka. Tunatarajia kabisa watu wakishaoana waishi kwa amani na baraka iendelee kutawala kwenye maisha yao. Na ndivyo ndoa nyingi na ndivyo wengi wanatazamia hivyo kabla hawajaoa au kuolewa. Lakini leo naomba nizungumze eneo hili la jamaa. Jamaa manake ni kule ambako tunatoka. Yaani wewe mwanaume umeoa lakini una jamaa zako ulikotoka, yani wazazi, kina kaka, kina dada, kina shangazi na vitu kama hivyo. Lakini na wewe ambaye mama ambaye umeolewa, umetoka kwenye familia ya wazazi, kina shangazi, wajomba na watu kama hao. Sasa tunapozungumza habari ya maisha ya ndoa, sisi Waafrika mara nyingi hatuwezi kuzuia habari ya kuishi na jamaa. Sasa wakati mwingine imefika mahali lazima tuwe makini kwenye ndoa. Na wakati mwingine hawa jamaa ambao tumefika mahali tumeishi nao, wamefika mahali wamesababisha, wamekuwa kwazo kwenye ndoa, na imefika mahali yani kumekuwa na ugumu mkubwa sana katika kuishi kwenye hii ndoa. Sasa nataka sikiliza vizuri ili ujumbe huu uweze kukusaidia. Wakati mwingine nafika mahali mnaoana, yani mnaoana, mmefunga ndoa, mmemaliza, sherehe imekwisha, mnakwenda kuishi mahali penu ambapo mmepanga kuweza kuishi. Lakini unashangaa nafika mahali, mwezi moja, miezi miwili, unashangaa moja nafika mahali labda mama anafika mahali anasema, unajua mume wangu kule nyumbani, mdogo wangu anapata shida na nini, amemaliza darasa la 7 na vitu kama hivyo, amemaliza form 4, sasa hana kazi. Unaonaje tumlete hapa kae hapa? Sasa wakati ndoa bado mpya, baba hawezi kusema chochote. Anasema haya mlete. No. Anamleta mama, anamleta, anapiga simu. Fulani njoo huku. Aje wapi? Aje wapi? Hii ndoa bado ni mapema. Mnaanza kujaza sasa familia. Na wakati mwingine nafika mahali baba naye akiona sasa wewe umeshaleta wa kwanza, umeshaleta wa pili, umeshaleta wa tatu, umeshaleta wa nne, wote wamerundikana hapo nyumbani. Na baba naye anasema oho, sasa na mimi hii sasa, na yeye anaanza fulani sasa, na yeye sasa amepata hasira sasa, naye anakuja kujaza. Sasa mnajazana hapo ndani, we ndoa yenyewe haina raha. Unajua na ndoa nayo bwana nataka yani nataka muwe na raha, yani muishi kwa amani, yani mfike mahali mkiwa kwenye ndoa Mcheze. Yaani mwe wenyewe, yaani mmeoana juzi tu, mwaka mmoja tu mmeshaanza kurundika watu, jamaa wamerundikana hapo. Lakini wakati mwingine hao jamaa wenyewe hao wakati mwingine wanakuwa sio wema. Kwa gumu sana, wanakuwa wabaya sana. Wakati mwingine hebu mkioana ninyi mlioana mapema. Sio vema. Sio vema kuanza kurundika ndugu, kurundika ndugu. Wakati mwingine mnashindana sasa, huyu ameleta ndugu zake, na huyu naye analeta ndugu zake. Wakati mwingine sasa mama akileta ndugu zake, na hasa tumefanya utafiti kujua wa mama anataka wa kwake tu, wa kwake tu wakae hapo kwake. Baba naye akileta, nakwambia watapikiwa dagaa hapo mpaka wanaondoka. Tena anaanza kuzungumza hata kwa wenzake, anasema yani nakwambia imerundikana hapo, nakwambia nitaipikia dagaa mpaka inaondoka. Sio sawa sawa wewe mwanamke, sio sawa sawa. Kwenye ndoa nahitaji kuenjoy. Nahitaji kuenjoy, kufurahia, nahitaji kucheza. Yaani hata pale sebuleni mko wenyewe tu mnahitaji kucheza, chumbani mnahitaji kucheza. Sasa mtacheza wapi sasa? Ndugu zako wewe mwanamke wamejaa hapo, ndugu zako wewe mwanaume wamejaa hapo. Yaani nakwambia hapa mko padogo. Chumba chenyewe pengine vyumba vyenyewe vitatu vinne. Na wakati mwingine nafika mahali umejenga bangalo, watu ndio wanaanza kuitana huko vijijini. Twende, mwende wapi? Kwani nyinyi mna kwenu? Na nyie mnayekaa kwa wifi, kwa shemeji zenu, mnayekaa kwa kaka zenu. Wakati mwingine unafika mahali unakaa kwa ndugu yako, kwa kaka yako, unakaa kwa shemeji yako. Una midevu kabisa, nakwambia mtu mzima unafanya kazi, alafu unarudi unakaa kwa kaka yako. Mbona mnawabana bana sana wenzenu wasiishi vizuri, mwenzenu asiishi vizuri, mnambana mtoto wa watu asiishi vizuri na mume wake? Si mrudi na nyie mtafute mahali pa kuishi. Panga nyumba wewe kijana wewe na ndevu zimeshaota. Panga nyumba na wewe ujitegemee. Unakaa tu na bana wenzako, yani hawana amani, hawana raha kabisa hata kuishi, hawezi kudumisha mapenzi yao. Yani umewabana, yani shemeji yako anashinda hata kwenda kuoga, yani hapana bana, hapana. Hapana. Kuna mfano mmoja nakwambia, kuna bwana mmoja alikuwa jasiri. Amekuja ndugu zake na unajua sisi wa Afrika wakati mwingine unafunga safari, unatoka huko Iringa, Njombe huko, unafunga safari tu unasikia niko Ubungo. Oho, uko Ubungo unakwenda wapi? Mimi na familia yangu huko, huko Ubungo nakwenda. Alafu utoi taarifa, maana unajua ukitoa taarifa kwamba jamani natoka Njombe nakuja huko, wataanza kuuliza, kuna nini huko? Unakuja kufanya nini? Sasa unaanza unabeba begi lako unakuja hapa. Alafu na sisi wa Afrika sasa ukishafika wewe ndugu hapo nyumbani sasa, nafika mahali sasa mnaanza kuangaliana. Mna lawama sasa. Huwezi kuuliza vipi imekuwaje? Huwezi kuuliza unaondoka lini? Huwezi kuuliza umekuja utakaa mpaka muda gani? Huwezi kuuliza. Sisi wa Afrika hatuna tabia hiyo. Lakini wenzetu wengine nchi watu wengine wanauliza unakaa siku ngapi hapa? Lazima useme. Kuna baba mmoja alikuwa jasiri. Kaja mdogo wake kutoka nyumbani. Katua tu pale nyumbani, kaanza kuuliza, haya, anaanza kumuuliza yule baba mwenye nyumba anaanza kumuuliza, haya bwana mdogo, uko nyumbani wako salama? Ndio wako salama. Baba hajambo? Hajambo. Mama hajambo? Hajambo. Bibi hajambo. Babu hajambo. Shangazi hawajambo. Umefuata nini sasa? Yes, anahitaji ujasiri kusema hivyo. Lakini kuna lawama kweli kweli. Nasema nimekuja kukaa tu. Nimekuja kupumzika. Umekuja kupumzika huko? Umekuja kupumzika huko? Huku ndio kwa kupumzika. Haya, nakupa siku mbili, siku tatu. Kukatia tiketi rudi nyumbani. Sasa na wewe ujiandae, ukiwa na ubavu wa namna hiyo ujiandae. Kamkatia tiketi, rudi nyumbani. Si huko nyumbani si wako salama, nifikiri wagonjwa wamekuja kutoa taarifa. Rudi nyumbani. Sasa alipofika nyumbani ndugu yangu, hey. Yaani nakwambia siku hizi kaka yetu nakwambia, yani amelishwa limbwata hilo, yani hana hata sauti. Potelea mbali usiwe na sauti, lakini mimi nakaa na mke wangu. Nawe si wewe ukae na mkeo. Kwa nini mna bana bana wenzenu? Na ninyi wenye ndoa, hebu jitahidini kuilinda ndoa yenu. Ilinde ndoa yenu, mlinde mwenzi wako. Wakati mwingine hata wazazi nao wamefika mahali wamechangia, mawifi wamechangia kuharibu ndoa. Baba naye mama anataka mfundishe, baba anataka mfundishe mwanaye namna ya kuishi na mume wake. Baba naye anataka mfundishe kijana wake namna ya kuishi. Nyie nani aliwafundisha? Simwache wenzenu waishi. Acheni wenzenu. Nyie mmemaliza namna ya kuwaozesha, mmefanya na sherehe, inatosha. Baada ya hapo nini kuwashauri? Sio kuwafundisha namna ya kuishi kwenye ndoa, na wao wameanzisha maisha yao. Na wewe baba usikubali ushauri, pokea ushauri lakini ufanyie kazi. Wakati mwingine nakwambia, yani wakati mwingine yani unamsikiliza mama, unamsikiliza baba kuliko kumsikiliza mke wako, kuliko kumsikiliza mume wako. Huyu ndio wa kumsikiliza. Huyu ndio mama yako na baba yako, na huyu ndio baba yako na mama yako. Huyu ndio wa kumsikiliza. Yaani angalieni sana watu wa ndoa. Jamaa wameharibu ndoa.
Mama wameharibu ndoa za watoto wao. Baba wameharibu ndoa za watoto wao. Wakati mwingine nafika mahali ukishaoa watu wanaanza kupiga siku hizi nakwambia hata M-Pesa utumi, atume wapi M-Pesa? Ana mke wake sasa hivi anataka kumtunza na kumhudumia mke wake, atume wapi M-Pesa? Unadai yako mpaka ye mwenyewe aamue aseme kwamba nataka nimtunze. Lakini wakati mwingine imefika mahali anaweza kaja baba amekaa hapo siku mbili tatu, amekuja mama amekaa hapo siku mbili tatu, nataka niwaelekeze. Yaani nini wewe baba ulioko kwenye ndoa na wewe mama ulioko kwenye ndoa. Nataka niwaambie hivi, wewe mama, wewe mwanamke, wazazi wako wewe ni wazazi wako wewe waliokuzaa wewe ni wazazi wa mume wako. Na wewe baba, wewe mwenye ndoa, wazazi wako wewe ni wazazi wa mke wako. Kwa hiyo wazazi, wewe mwanamke, wazazi wa kwako wewe wakija pale nyumbani, yaani manake anatakiwa kuwashughulikia ni huyu mume wako. Sasa wewe unaomba ushauri tu kwa mume wako, mume wangu tufanyeje? Sasa huyu ndio akushauri, wewe tuwanunulie kitu fulani, tuwanunulie zawadi fulani, tuwanunulie zawadi fulani. Lakini sio wewe unafika mahali unanunua zawadi, wakati mwingine unafika mahali umeandaa hela mume wako hajui, au umeandaa hela mke wako hajui, umechukua kule chumbani sasa mama au baba ndio anaondoka na aga. Sasa baba labda tufanye mfano sasa, mwanamke sasa mume wako ametangulia, halafu mke wako yuko nyuma, halafu mama labda inawezekana mama mzazi wa huyu mke wako yuko nyuma kabisa huko. Nafika mahali wewe mama mwenye ndoa umechukua hela kisirisiri kinyemela bila kujua mume wako, unataka kumzawadie, umpe mama yako mzazi. Sio sawa sawa. Alafu nafika mahali unampa kwa nyuma hivi. Bolungutu unampa kwa nyuma hivi. Kwa nini usimshirikishe mume wako? Unajua sasa kisha akija kujua vurumai lake sio dogo. Vurumai lake. Namba kwa kweli mheshimu ndoa. Na ninyi wazazi mheshimu ndoa za watoto wenu ili watoto wenu wawe na amani. Kae na nyie na familia zenu na wake zenu na waume zenu. Waacheni watoto mliowaozesha waishi kwa amani na waishi kwa furaha. Washaurini, washaurini, lakini msiwe kikwazo cha kusababisha ndoa za watoto wenu kuyumba. Mungu awabariki. Mungu akubariki na Mungu akutunze na itunze ndoa yako na jamaa zako na wazazi wako pande zote mbili. Waheshimu ndoa yenu na ninyi mwaheshimu, lakini wasiingilie ndoa yenu. Tumeona mifano mingi, ndoa zimekufa, mama wakwe wameharibu, wamevuruga ndoa, baba wamevuruga ndoa. Msikubali ndoa yenu ivurugwe na jamaa. Mungu akubariki sana na Mungu aitunze ndoa yako na Mungu aibariki ndoa yako, na ndoa yako siku zote kuendelea kuwa na amani na furaha na upendo, mkishangilia pamoja na watoto wenu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Hakika Mungu ambao umewafundisha watoto wako katika kuishi na jamaa. Wakati mwingine jamaa imefika mahali imeleta shida na imesababisha ndoa nyingi kuyumba. Baba, Roho Mtakatifu, sema na watoto wako hawa, ili ndoa ya watoto wako hawa wanaosikiliza ujumbe huu, ndoa iweze kupona katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa maombi na ushauri nitafute kwa namba 0713 42 45 50. Kwa maombi na ushauri nitafute kwa 0713 42 45 50. Mungu akubariki sana. Amen.